Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea insha Allah na darsa yetu ya ahkamu aljanaiz, ahkam ya jeneza. Tulizungumzia mambo mengi, mambo kadhaa. Leo insha Allah tutaendelea kutoka ma yajibu fi qabri almuslim, mambo ambayo ni lazima ifanyike katika kaburi ya Muislamu. Kaburi ya Muislamu inafaa kukua vipi? Anasema Ash-Sheikh rahimahullah, ayakuna alqabru amiqan wasi'an. Jambo la kwanza, hiyo kaburi ya Muislamu inafaa kuwa pana na ni pana na ni iko na umbali ya kumzuia yeye kutokamana na wanyama, isikuwe ndogo. Lihadithi rajulin min al-ansari inda Abi Daud, dalili ni hadith ambayo imepokewa na moja wa Ansar. Qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema tumetoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi janazatin, tukiwa tunaelekea kuzika. Faraitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anasema nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa ala alqabri yusil hafir, akiwa amekaa juu ya kaburi akimwambia huyu mwenye kuchimba kaburi, au si min qibali rijlihi au si min qibali ra'sihi, panua upande wa kichwa yake, upande wa miguu, yani urefushe upana. Hii ndio yani mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimman dhahaba ila wujubi dhalika Ibn al-Hazm, katika wanazuoni ambayo wamesema ni lazima kufanya hivyo ni Ibn Hazm rahimahullah. Warajahahu Sheikh al-Albani rahimahullah fi Ahkam al-Janaiz. Pia vile vile Sheikh Albani katika kitabu chake Ahkam al-Janaiz amerejehisha hii kauli. Walwajibu fil umqi, na upana ambaye tunakusudia ni ma yamna'u min an tanalahu as-siba, ma yamna'u as-sibaa an tanalahu, ile kaburi, ile kiasi ambaye itafanya mwili yake isifikiwe na mnyama, yani mnyama isije ikaweza kuchimba na kumtoa mwili yake. Wayamna'u arraihata an takhruj, ama ikiwa mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuoza na kutoa harufi, ile upana ambaye itafanya hiyo harufu isiweze kutoka katika hiyo kaburi. Upana inafaa kuwa kiasi hiyo, kiasi ya kwamba mnyama haiwezi mfikia wala harufu yake haiwezi ikatoka nje. Jambo la pili, ayakuna alqabru alla yakuna alqabru mushtarakan li akthara min mayitin, kaburi isiwe inashirikiwa na watu zaidi ya moja, yani kaburi iwe ni ya mtu mmoja tu peke yake. Illa inda dharura, isipokuwa wakati wa dharura tunaweza kuwa ni wenye kuzika watu wawili na zaidi katika kaburi moja, lakini kawaida kabri inakuwa ni ya mtu mmoja peke yake. Tunapochimba kaburi tunachimbia mtu mmoja tu peke yake. Kama sanaa fala haraja illa inda darurati kama sanaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini ikipatikana dharura tunakuwa ni wenye kushirikisha watu wawili ama watatu katika kaburi moja, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam biqatla Uhud, wale watu ambao wamepata shahada wakauliwa katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizika zaidi ya mmoja, wawili wawili, watatu watatu katika kaburi moja. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah fi al-Umm, ويدفن في موضع الضرورة من الضيق والعجلة الميتان والثلاثة في القبر. الشيخ الإمام الشافعي رحمه الله anasema katika kitabu cha inazikwa wakati wa dharura, min ad-daiqi, kwa ajili ya kwamba hakuna nafasi. Ikiwa hakuna nafasi ya kuzika, yani kila mtu katika mahali yake, tutakuwa ni wenye kushirikisha watu wawili katika kaburi moja ama watu watatu, au ila ajala, ama kama kuna haraka sana hatuwezi kuwa ni wenye kuchimba kaburi mbili, basi tutakuwa ni wenye kuchimba kaburi moja na kumweka na kuwastiri katika hiyo kaburi moja. Wayakunu alladhi lilqiblati minhum afdalahum wa asannahum. Lakini mpangilio itakuwa namna gani? Ikiwa tutakuwa ni wenye kuzika watu wawili katika kaburi moja, yule ambaye anaelekezwa upande wa kibla anafaa kuwa yule ambaye ni mbora zaidi, Kati ya hawa watu wawili, yule ambaye ni mbora kabisa ndo anatangulizwa, anaelekezwa upande wa kibla. Au asannuhum, ama yule ambaye kama ni watu wawili, yule ambaye ni mkubwa zaidi ndo anaelekezwa upande wa kibla, je ndo atakuwa mwanzo na yule mwingine anakuwa ni mwenye kukaa nyuma. Wala ahabba an tudfana almar'atu ma'a ar-rajuli ala halin, wala haipendezi mwanamume na mwanamke kuzikwa katika kaburi moja. Katika wanazoni wote wamesema kama ni mwanamume na mwanamke hawazikwi katika kaburi moja. Wa in kanat daruratan wala sabila ila ghairika, lakini ikiwa kuna dharura kabisa hatuwezi isipokuwa kufanya hivyo, kana rajulu amamaha, mpangilio itakuwa mwanamume atakuwa anawekwa mbele, wa hiya khalfahu, na mwanamke tutakuwa ni mwenye kuweka mnyuma. Wayaj'alu baina ar-rajuli wal mar'ati fil qabri hajiz, na tutakuwa ni wenye kuweka kati ya mwanamume na mwanamke, baina yao tutakuwa wenye kuweka mchanga. Hiyo ndo mpangilio ikiwa mwanamume na mwanamke kwa ajili ya dharura watakuwa ni wenye kuzikwa kwa kaburi moja, mwanamume tutakuwa ni mwenye kuweka mwanzo na mwanamke anakuwa nyuma, na katikati yao tunaweka kizuizi. Hii ni jambo la pili ambayo inafaa kufanyika katika kaburi, isiwe inashirikiwa isipokuwa wakati wa dharura. La tatu, ay alla yakuna alqabru mushrafan au mujassasan, kaburi iwe isiwe imejengewa ama imeinuliwa kiasi kubwa. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyusal qabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza yani kupakwa vitu katika kaburi au kujengewa au kukaliwa katika kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Wali amri nabii sallallahu alayhi wasallam li Ali, pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alimamrisha Ali ibn Abi Talib asiwache sura yoyote, timthali yoyote isipokuwa aibomoe ama aitoe, wala qabran mushrafan illa sawahu, wala kaburi ambayo imeinuliwa sana isipokuwa awe ameweka chini, yani amepunguza hiyo kujengewa kwake. Wa fi sahihi Muslimin anna Fudalata bin Ubaid amara biqabrin fasuwiya, pia vile vile Fudala bin Ubaid aliamrisha kaburi ambayo imejengewa ikawa imesawazishwa na imepunguzwa. Thumma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha hivyo. Qala Ibn Hazm, pia vile vile Ibn Hazm anasema wala yahillu an yubna alqabru wala yujassasa wala yuzadu ala turabihi shay'un, haifai kupakwa pakwa vitu katika kaburi au kujengewa kaburi au kuzidishiwa mchanga ambaye sio yake. Yani unachukua mchanga kutoka sehemu nyingine inawekwa juu ya hiyo kaburi na inainuliwa sana, hiyo yote haifai. Wayuhdamu kullu dhalik, ikiwa itapatikana imefanywa hivyo inakuwa ni yenye kuvunjwa. Ibn Hazm rahimahullahu anasema hivyo. Kwa hivyo leo inshallah tutatosheka na haya mambo matatu. Ya kwanza tumesema kaburi iwe ni pana ya kutosha. Pili, kaburi iwe ni ya mtu mmoja peke yake, isishirikiwe na zaidi ya mtu mmoja. Tatu ni kaburi isijengewe. Kesho inshallah tutaendeleza katika masala ya nne. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.